Leo hii kupitia serikali ya awamu ya sita tumeweza kutoa pesa zaidi ya bilioni 50 katika awamu ya kwanza kwenda kupanga miji. Kupitia fedha hizi zilizotoa Mheshimiwa Rais, miji yetu imeendelea kupangwa na kuhakikisha kwamba inapangwa vizuri. Ndani ya halmashauri ya Chalinze peke yake zaidi ya shilingi bilioni 2.5 zimeletwa kwa ajili ya kupanga mji wetu ili mji ukae vizuri. Hii yote pamoja na sensa inaendelea kufanyika inakwenda kutupa uelekeo mzuri wa miji ambayo inapangwa kisasa. Tunatambua changamoto zilizopo katika maeneo yetu haya. Tunazo changamoto za mahitaji ya huduma za afya, tunayo changamoto ya hitaji wa barabara nzuri, lakini pia tuna mahitaji ya huduma za maisha ya kijamii kwa maana maendeleo ya jamii yetu.
Kwamba zoezi hili makarani watasaidiana na wenye viti wa vitongoji. Nichukue fursa hii kuwaomba sana waheshimiwa madiwani na wabunge wetu katika kikao ambacho kitafanyika hapa Chalinze Jumanne, ambacho kitahusisha wenye viti wote wa vitongoji, ambapo pale ndio tutatoa tathmini yote ya sensa na zoezi linavyoendelea. Niwaombe sana kushiriki kwenye kikao hiko ili kwa pamoja sasa tutoke na uelewa unaofanana tayari kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi hili.
Nipende tu kuhakikishia kwamba siku ya sensa, jeshi la polisi wilaya ya kipolisi Chalinze tupo timamu, ulinzi tumeimarisha. Tujitokeze kwa wingi ili tukahesabiwa. Tukihesabiwa ndo tutaipa nafuu serikali yetu kuweza kupanga bajeti, ni kitu gani kinachotakiwa, tuna majumba mangapi, tuna watoto walemavu wangapi. Serikali inatupangia bajeti ili kila mwananchi aweze kunufaika.
Pia nichukue fursa hii, kwangu mimi ni kijana mwenye ulemavu, na pia niwaombe walemavu wenzangu pamoja na wazazi wenye watoto wenye ulemavu, msiwafiche watoto ndani, muwatoe ili wahesabiwe, kwani wanapohesabiwa wanapata haki zao za msingi na kupata maendeleo yao ya kila siku. Kwa kweli ni waombe sana sana wazazi ambao mnaficha watoto wenye ulemavu ndani. Mungu ana makusudio yake kumuumba kila mtu, na mtu akiumbwa mlemavu hajaharibikiwa kitu wala hajakosa kitu, bali amepewa ubora zaidi ya wewe ambaye unajiona mzima. Naomba wazazi wote mnaofungia watoto ndani, mwatoe waende shule na wapate mahitaji yao yote katika serikali yao.